Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Hii ni update mpya kabisa ambayo inahusiana na Mnyamwezi Diamond Platnumz, pia vile vile inamhusu yeye na warembo watano ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. So Diamond Platnumz hivi karibuni ni kwamba nadhani kila mtu anafahamu kwamba Diamond ameanzisha tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Wasafi Festival. Sasa hili Wasafi Festival ndo tayari ameshawasili pale Mtwara na tayari kabisa kwa kukiwasha hapo kesho, wanasema kwamba mchezo usiuchezee kabisa. So Diamond ni kwamba katika maisha yake ameshawahi kudate wasichana ambao ni wengi, lakini katika hawa ambao ameshawahi kudate hivi karibuni ni kwamba amewapa mwaliko wasichana watano ambao ameshawahi kuwa na mahusiano nao ya kimapenzi. Katika hao wasichana watano, basi kuna wa kwanza kabisa ambaye watu wengi sana wanamfahamu, ndo alianza naye, ambaye ni msichana ambaye alikuwa ni famous na akaanza naye kuwa na mahusiano ni Wema Sepetu. Wa pili kutakuwepo pia vile vile kuna kupo na Kajala, Jacqueline Wolper, Anastasia Kimaro ama Tunda, pia vile vile atakuwepo na Irene Hillary ama Lynn. Sasa katika wasichana hao inasemekana kwamba kwa sasa hivi anatoka na binti ambaye anakwenda kwa jina la Lynn, huyo Irene Hillary ama Lynn ndio msichana ambaye sasa hivi anashika usukani, yupo katika mahusiano currently na Diamond Platnumz. Sasa inasemekana kwamba si unajua tena wanasema kwamba watu kuna zile fununu za hapa na pale kwamba wasichana huaga hisia za kimapenzi huaga hazipotei. Sasa kama wasichana hao wote watano wakikutana sehemu moja, inaweza ikaleta matatizo tofauti na vile ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz amewapa mwaliko kwa ajili tu ya kulipamba lile jukwaa la Wasafi Festival. So wewe una maoni gani kuhusiana na swala hili? Je, ni idea nzuri kwa Diamond kukutanisha wasichana watano ambao ameshawahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi katika jukwaa moja, au ni idea mbaya inaweza ikaleta zile figisu figisu za hapa na pale? Dondosha maoni yako hapo chini katika comment section, nitakuwa nikipitia na nitakuwa nikireplay kwa kila comment ambayo nitakayokuwa naiona, just in case ukiwa unadondosha comment ya point. So that's it. Pia vile vile usisahau kusubscribe katika channel yetu hii mpya ili uwe wa kwanza kabisa kupata update, na ukisha subscribe hakikisha unabonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili uwe unapata notification pale tu update inapodondoshwa katika channel hii. That's it. Your boy's out. You did.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.